Jana wakati tunatoka hapa unasema naenda kwa dada yako. Mbona haukufika?
Yule mwanamke wazee wangu hafai hata kidogo.
Nico, please, I need someone who can understand me right now.
I do, Rebecca.
You're driving me crazy.
Mwenyekiti anamjua vizuri yule mwanamke. Mimba 4 5 kavifyatua albamu zote kang'oa.
Wazuri. Wewe hizi pesa mnatoa wapi zote?
Deo, my dear. Everything unavyoona ndani it's Deo.
Huyu tunamtafuna taratibu, slow slow, slow slow.
Mimi ndo mwanaume ninayetakiwa nifanye kila kitu kiende sawa.
Alafu pia Deo, mimi sipendi mambo ya kupitia njia za panya kwanza kunichunguza.
Habari zako zote tunazo.
Ni kama wazazi, uamuzi huo mtakiwa uwe wa mwisho kuchukuliwa. Lakini kwanza tuwaongoze hao katika njia iliyokuwa nzuri.
Sikiliza mwenyekiti. Habari zako zote tunazo. Umeshaambiwa hapa hakuna ndoa. Mbona king'ang'anizi? Unang'ang'ania nini? Au kuna chochote ulichokuwa unakipata kwenye hiyo ndoa?
Ha.
Kuna percent kidogo ulikuwa unapata? Haka ushaambiwa hakuna ndoa, umeng'ang'ania tu. Tuwaunganishe, tuwaunganishe. Hakuna ndoa hapa.
No, yani mimi ninachokuwa namaanisha kitu kikubwa kwamba kama wazazi jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha vijana tunawakutanisha pamoja wanazungumza.
Na kama wazazi ndio tumeamua hakuna ndoa.
Lakini
Sikiliza mwenyekiti.
mzee, unajua nakuelewa anachosema. Mimi mzee ni mwenyekiti wa hii shughuli na pia nilikuwa msimamizi mkuu. Ulikuja kuniomba mwenyewe kwamba kwa uzoefu wangu katika ndoa miaka mingi ukahisi mimi naweza kuwa msimamizi mzuri wa kijana wako, nikaongoza sherehe. Na ni kweli kazi yangu nimefanya. Imefika kipindi sasa kijana wako amefunga ndoa, amekutana ule mtihani. Na kwa bahati mbaya mtihani wakati unatokea walikuwa washafunga ndoa kanisani. Kwa hiyo kama wazazi mkifikia maamuzi hayo, sifikiri kama ni wazo zuri.
Janet, sasa unaenda wapi? Njoo tulizungumze wifi yangu, ili swali la kwao la kuzungumza.
Hivi wifi, unachokitaka tuzungumze hapa zaidi na nilichokiongea hapa ni nini? Wanataka niongelee nini zaidi? Nimeshakwambia kuwa huu ni mzigo wenu sasa hivi. Huu ni mzigo wa familia, sio mimi tena. Mimi nina mambo mengi ya kufikiria na vitu vingi vya kuwaza sasa hivi. Natakiwa kulipa bills zake. Hii nyumba iko kwenye bond, natakiwa kujua namna ya kukomboa hii nyumba. Sawa?
Sijakuelewa bado, unamaanisha nini?
Sio rahisi kunielewa. Right, kama mngekuwepo wakati nazunguka naye hospitali zote, ungekuwa rahisi kunielewa. Right, kama kati yenu kwenye familia angejitokeza hata mmoja tu kuja kunisaidia juu ya swala la huyu, basi ungenielewa. Napewa rufaa ya kwenda Nairobi kumsafirisha Nairobi kwenda kutibiwa. Kuna yeyote aliyekuwepo? Kuna hata mmoja aliyejitokeza kwenye familia kuja kunisaidia juu ya swala lake? Yupo? Unakuja sasa hivi. Kiukweli nashukuru Mungu kwamba umekuja. Sasa hivi ni jukumu lenu, sio mimi tena.
Mimi sije kuelewa, umeshaambiwa na mamako hapo kwamba ndoa ile imekwisha. Wewe bado unang'ang'ania, kuna kitu gani tena? Au unataka tukasirikiane?
Asi ni nani, yani nachotafakari mzee wangu ni kwamba hii ndoa sio ya kwetu sisi, ni ya wale watoto.
Oh.
Kwa hiyo natakiwa kuamua, nafikiri ni wale.
Sikiliza. Sijui tukwambie kwa lugha gani, lakini tumeshakwambia, na baada ya hapa naona ndio tumalize hilo. Anza kuongea mambo mengine, usirudie kuongea swali. Kama unaona huna cha kusema, mlango ule pale.
Na kama mwenyekiti tunakushukuru sana kwa kuchangia kuvunja hii ndoa.
Sasa mimi nimevunjaje ndoa mama? Yaani mzee, kwa wema wangu wote nilikuwa nimefanya, leo nimevunja ndoa ya kijana wako kweli? Nimeacha mambo yangu mangapi mzee wangu? Kuanzia vikao mzee wangu, nimefanya mambo mangapi kwa ajili ya shughuli?
Sikiliza mwenyekiti, huna cha kujitetea. Tumeshakwambia hapa ndoa hakuna. Unaendelea kuongea nini baba? Eh? Hakuna ndoa. Ni vizuri ukaenda ukaendelea tu na shughuli zako nyingine.
Sawa.
Ya, sawa kabisa.
Sasa kuna nilikuwa naomba basi nimpate Dani kwa sababu nilikuwa shida kuongea na bwana harusi.
Mtafute huko huko.
Daniel hayupo.
Hayupo hapa.
Unaposema kwamba unataka kuondoka sijui au kaka au tumchukue, ni jukumu letu. Ili jukumu ni la kwako wewe. Mbona ukimbia majukumu yako?
Wifi, ningekuwa wakimbia majukumu ningemwacha huko. Yaani ningekuwa nimeshakimbia siku nyingi. Sio sasa hivi, sasa hivi anajiweza, sasa hivi anakaa. Sasa hivi ana uwezo wa kula. Alafu unasema eti nakimbia majukumu yangu. Uko vizuri kweli? Uko sawa? Mimi nakimbia majukumu yangu? Hapa nilipomfikisha mimi sasa hivi unaniambia nakimbia majukumu yangu?
Kwa sababu wewe ni mke, jana uliapa kanisani kwamba mtaishi kwa shida na raha.
Wifi, niliapa, lakini na yeye aliapa pia. Mbona hajatimiza alichokiapa? Kiapo chake kiko wapi? Alichokitimiza kiko wapi? Kavunja ndoa ya watu huyu. Tena kwa makusudi. Kama alikuwa ananiheshimu mimi kama mke wake, kwa nini afanye hivyo?
Unaongelea ndoa ya watu. Hii hapa ni ndoa yako wewe. Na haya mapito ni ya kwako wewe na yeye. Hata mimi ningekuwa ni mume wangu na matatizo nisingeondoka nikamwacha kwenye hali kama hii. Huyu ni mumeo na wewe ndio unapaswa umhudumie mpaka apone.
Kwa hiyo upuuzi alioufanya kupiga picha na mwanamke na yule dada, alafu anazipeleka kwenye harusi makusudi kuvunja tu harusi ya watu, maana yake bado anampenda yule mwanamke. Mimi ameniweka tu ndani kama sanamu, si ndio? Alafu wewe unaona hilo ni sawa tu.
Sikiliza Janet. Sikiliza Janet, haya mambo sasa hivi tusiape nafasi. Hebu ona hali ya mwenzako. La msingi hapa ni mwenzako upate huduma, ahudumiwe, arudi kuna hali yake ya kawaida. Haya mambo yenu mengine sio ya wewe kutoka kwa chana naye sio na nini. Akipona mtakaa mtazungumza.
Huduma pekee atakapoipata ni kwenye familia yake, sio mimi tena. I'm done.
Kwa hiyo kama nilivyokueleza, kwa sababu ile issue kama sijaifanya haijatimia, ikatokea mjanga kama
Mimi tena hapa hapa. Wazee basi. Sasa mwenyekiti, ndio tunakusubiri hapa.
Tuongee kesho.
Naam?
Kesho.
unajua
Sikiliza, sikiliza. Sikiliza nikwambie. Nisikilize vizuri. Umeona kasura chake jinsi kalivyokaa mwenyekiti?
siku zote nimekaa mwenyekiti, jana sura yake imeshuka kama leo.
Umeona sura ilivyosawajika?
Kama na mbabe wangu.
Sasa kama bomu limeshaanza kulipuka kule. Baadaye tu makini tusi tu tukaanza kusumbuana kwenye kutajana tajana kutafutana hapa. Sawa?
Kweli.
Kwa makini.
Sasa Bango, si issue mbona unaondoka sasa?
Nini tena hapa shughuli tushamaliza sisi, tutafuta kwenye simu tu. Basi nitakuja kufuma vitu vingine, tutawasiliana baba.
Sio issue hii bana.
Wewe subiri. Tafuta kwenye simu.
Kwa swala mwenyekiti ndio maana ukimbia issue yangu, si ndio?
Patra, unajua hii ishu ya kusema nataka nifanye jambo ambalo ni zuri kwako, wewe unamfikiria tu Deo, Deo, Deo. Unafahamu kwamba nanikera sana.
But daddy, you know, tulishaongelea swala la Deo, sio la kulizungumzia kila mara tunapokuwa mimi na wewe, cause lazima ita cause problems. Okay.
Unajua wakati mwingine nahitaji kufanya vitu vikubwa sana kwako. Vitu vikubwa. Lakini unapomtaja Deo, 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 nashindwa kufanya yale ambayo nilikuwa nataka kuyafanya.
Lakini daddy, Deo already yupo in the scene. Hatuwezi kumepuka either way. Na unajua. So, yani ili tusiwe tunamzungumzia na ili tusiwe tunamfikiria sana, mtoe akilini mwako as if I exist. Okay.
Anyway, nataka nifanye kitu. Kwa nini usio unafanya kazi? Sawa? Alafu pale nitakapokuwa nanunua vitu kwa sababu yako, itakuwa inaonekana kwamba wewe ndio umenunua.
It's fine. That was in the picture. Nishakwambia nataka kufanya kazi muda mrefu sana. Ni wewe. So mimi swala la kufanya kazi, I agree totally, 100%.
Ni kuajiri tu ufanye kazi kwenye kampuni yangu.
Daddy, you're joking.
I'm serious.
No.
I'm not joking. I'm serious.
Daddy, you know siwezi kufanya kazi kwenye kampuni yako, siwezi kufanya kazi na wewe. Kabisa, it doesn't make sense. Fine, nafanya kazi, lakini sio lazima nifanye kazi kwako. Na Deo akija kugundua, imagine atafikiriaje. All this time kumbe nafanya kazi kwako.
Naam mama.
Kuanzia leo nataka ieleweke kwamba sihitaji kusikia wala kuona mtu yote anaingia humu ndani bila taarifa yangu, sawa?
Kwa nini?
Hiyo si kazi yako kujua kwa nini. Sina kulipa mshahara.
Ah, mshahara unanilipa mama.
Nakulipa sikulipa?
Unanilipa sana.
Basi fuata ninachokitaka.
Sawa, lakini nataka kujua labda kuna kitu kimeibiwa ndani ndo maana. Eh?
Hivi unanielewa vizuri?
Mama, mimi nimekupata vizuri tu.
Kama kuna ugeni wowote basi nitakuwa na taarifa na nitakutaarifu. Kwa kuna watu fulani watakuja. Lakini sio wewe mtu yoyote tu anakuja na gonga geti unamruhusu anaingia humu ndani. No.
Sasa kama hivyo mama, majirani nao muda wote wanakuja kwa ajili ya kuja kumwangalia mzee. Nitawezaje mama sikumtafutia lawama huku jamani?
Hivi unanisikiliza vizuri?
Mimi nakusikiliza mama, nitafanya tu.
Kwa hiyo utafata majirani au utafata bosi wako anachokitaka?
Mimi nitakufuata wewe unavyotaka. Nitafuata wewe bosi unavyotaka.
Basi na hisi tuko sawa.
Lakini hiyo yote tisa. Mama, 10 ndugu zako na wakija mara nyingi hata utaratibu wafuate wanaingia. Na wezaje kuwazuia mimi?
Nimesema hivi. Ujio wowote wa mtu yoyote nitakutaarifu mimi.
Ah, sawa.
Kama kuna ndugu yangu yoyote anayetaka kuja, that means atanipigia, nitakuwa na taarifa hiyo. Hivyo basi nitakuambia fulani fulani atakuja.
Sawa.
It's very simple ni. Rafiki zako wengi sana wana makampuni and you know unaweza mimi nikakaa, wanaweza wakani accommodate. Just do the needful. Wapigie simu waambie, alafu mnaheshimiana just and that's it. Kuliko kuanza kuzunguka, and it's not like naenda kuanza kazi kwenye kampuni mpya na mtu ambaye hata umjui. A place ambayo unaweza hata ukanifuatilia, unajua kila kitu ambacho kinaendelea kwenye kampuni. So, yeah.
I get your point.
Cheers.
Nina marafiki wengi sana. Unajua hilo? Nina marafiki wengi sana. Nitakachokwenda kukifanya, I know myself. Sina wivu, ila uzuri wako unanifanya niwe na wivu.
Nahisi tunaelewa.
Bado kuna kitu madam. Kuna wale makamanda wenzangu wale. Wale bwana, mimi hata kuwazuia nitashindwa. Waingie basi angalau dakika 2 humu ndani.
Makamanda wenzio ndio kina.
Ni wale maaskari wale wanaobeba nchi.
And Juma. Kuanzia leo una double shift. Asubuhi na mchana. No going home.
Mama, lakini mimi nina familia.
Kwa hiyo kama una familia, mimi si ninakulipa mshahara.
Lakini kwani usitume maombi ofisini wa kuongezea ulinzi?
Nimeshatuma maombi, yameshatangulia siku nyingi. Sawa? Mpaka watakaponipatia nani mlinzi wa mchana, alafu wewe ndio utabadilishana naye. Sijui unanielewa.
Mimi nimekuelewa mama, lakini
Mimi unahitaji ulinzi juu ya mume wangu. Kama uliweza kuzembea watu wameingia wamekuja wamefanya tukio lao, watashindwa nini kurudi tena?
sawa. Ila tafanya.
Kuna lingine?
Lingine lipo.
Tafanya tu. Lakini tunaanza kesho ama ni hii leo?
Nadhani umeshanielewa, sitaji kuongea zaidi.
Hey, wazee, karibuni. Sijui mtatumia kinywaji gani?
Hapana, hapana, hapana. Hapa. Sijui mwenzangu labda si.
Na sisi tumefuata wito tu mwenyekiti.
No.
Hapa ni wito tu.
Sawa, mmefuata wito lakini mjisikie huru. Hata kama ndani hicho kinywaji mnachotumia hakuna, tutanunua hapo nje, usijali.
Tumetosheka. Tumetosheka bwana.
Haya bwana. Kwanza niwapongeze kwa kupokea wito wangu wa kuja, kwa sababu ilikuwa ghafla sana na mmenionyesha heshima kuja hapa mwenyekiti, kuja kunisikiliza mwenyekiti wenu. Kwa hiyo kitu kikubwa nilichokuwa nimewaitia, bwana wewe nimekuita kama mmoja wa wanakamati na ulikuwa na ukinzani kidogo, na huyu bwana nimemuita, yeye ana pande mbili, ana upande wa kiumeni pia vile vile hapa amekuja kama mwanakamati, kwa sababu yote mlikuwa kamati kuu. Lakini mtajiuliza kwa nini wanakamati wenzenu hawapo. Sijawaita kwa sababu wale na mimi tangu siku ile inatokea changamoto ya picha tulikuwa sambamba hivi kuilinda ile ndoa, katika kusimama katika principle ya wasimamizi wa harusi, majukumu yao kwenye harusi yoyote. Lakini nyinyi ndugu zangu mlikuwa against sana. Nikasema niwaite niwaulize kuna tatizo gani mpaka usiku ule mmekuwa tofauti, yani nyinyi mnapendekeza kabisa watu waachane sijui nini nini, kweli kwa shida sana. Nikasema niwaite tuongee, kwa sababu nilitegemea wewe ungeweza kusupport uko katika ndoa wewe. Na wewe bwana nikategemea yule ni kaka yako, kwa hiyo ungeweza kwa neno moja uje kwa support, lakini imekuwa tofauti. Kwa hiyo tuzungumze, kuna tatizo lolote ama mna ugomvi na bibi harusi? Maana nyinyi ni vijana, inawezekana kuna sehemu mlikutana, kwa hiyo mna ugomvi. Ni vizuri mkafunguka ili tukaona tunafanyaje, kwa sababu bado kumbukeni, jukumu letu la msingi ni kuilinda ile ndoa. Wale wameoana, sisi jukumu letu la msingi ni kuilinda ile ndoa. Hayo ndo majukumu makuu ya msimamizi wa harusi. Msimamizi wa harusi hachukuliwi tu kwenda kanisani kuongeza idadi ya watu ama kwenda kuvaa suti na kufanana na bwana harusi. Hapana, ni kulinda ndoa. Wale wanapopata changamoto ya kutoelewana, wewe unaingia kama mtu wa tatu kuwaweka sawa ili ndoa yao iweze kusogea mbele. Sasa nyinyi ndugu zangu mmekuwa tofauti na hivi, nikasema niwaite hapa tuzungumze, kuna tatizo gani?
Unamjibu au nimjibu? Basi labda mwenyekiti nikwambie, eti mwenyekiti. Labda nikwambie kitu kimoja. Hivi bado unatamani ikicheo cha wenyekiti uendelee kuwa nacho, au unatamani kuendelea kuheshimika tu, kuwa na majukumu mazito mazito ya kuendelea kuitwa mheshimiwa? Labda tuendelee na kurudi nyuma, kwani hili tukio lina muda gani sasa? Si nimeshapita pita hapa. Hivi laiti ungekuwa ni wewe kweli, ungeendelea kulikumbusha kumbusha?
Nimechoka sana jana. You good?
Good.
Okay. Wahi kuamka sana leo.
Yeah. Nimekuchemshia mayai.
Okay. Watu wataka hawajapita bado.
Bado.
All right.
Na wanachelewaga kweli siku hizi wananikera.
Yeah.
Kwa leo hautoki?
No. Nitakuwepo. Nafikiri nipo. Labda itokee emergency, lakini nipo. Nipo.
Okay.
Thank you.
Okay.
Hivi leo ungetamani kufanya kazi?
Yeah. Why not? Kwa nini? Kwa nini sitamani, Cleopatra? Hakuna kitu kinanisumbua kichwa changu kama kazi. Kitu kazi kinanitesa sana. Natamani siku moja nakuja hapa, niko na parcel, niko na kitu chini ya nyumba kule, nakuita kwenye gari utoe vitu. Natamani nikununulie kitu cha thamani, nikupeleke shopping, nifanye hiki nifanye hiki kwa pesa yangu.
Nikwambie kitu kimoja. Kama unataka kuwa na cheo cha uwenyekiti, mbona vyama vya siasa viko vingi tu? Tafuta hata kijisehemu kimoja cha kugombania, tafuta ile sehemu ya uwenyekiti, utaendelea kudumu kwenye uwenyekiti zaidi ya miaka 5 ama 3 kwenda mbele, kama unataka kuwa mwenyekiti wa kudumu. Na hii nafasi ya mwenyekiti ile sisi tulimteua tu, eti tulimteua tu huyu. Tena nitaka kuteuliwa mimi nikakataa. Umeona? Tukasema watu tumheshimu huyu, ingawa kidogo ana muonekano wa mwili wake kidogo, akisimama atakuwa na nafasi. Umeona? Kwa kuteuliwa. Sasa kama unataka haya majukumu kuendelea kuwa unajivesha kama vile tumekupigia kula, mimi si kwa kweli kusifikiri kama huko mbele. Hivi mwenyekiti, kwa jambo lililotokea kweli bado leo unakuja kutukumbusha huu ushuzi huu ama haya mambo haya.
Nisikize nikwambie. Hili swala mimi sitaki tena kulisikia linaongeleka.
Ngoja
Umeelewa?
Sasa tempa za nini?
anazi.
Tepa za nini utaongeleaje kwamba familia yangu ya kipumbavu wakati yule mwanamke ndo ameleta ushenzi? Yule mwanamke si ndo ameleta zile picha, kwa zile picha yupo kakaangu pale. Eh? Yupo kakaangu pale na mwanamke mwingine, si yupo yule mwanamke?
Na maelezo kutoka kwa dokta ni kwamba jeraha lake limeingia in deep kwenye ubongo kiasi kwamba ulishake. Kwa hiyo hahitaji any disturbance.
Sikiliza dada, usitulazimishe tukatumia nguvu.
And that's the biggest problem na polisi wetu. Mnapoambiwa ukweli mnataka kutumia nguvu.
Daniel ametuma watu waje wanishambulie akidhani kwamba mimi na mahusiano na mke wake.
Taarifa tulizokuwa nazo sisi, tukio zima alifanya Daniel.